Bana, mtazamaji wa Ayo TV, huyu hapa ni Dulla Makabila ameshuka kuperform hapa ni Paje Zanzibar. Mzee baba, wewe ulikuja siku za nyuma ama umekuja hivi karibuni?
Niambie kaka. Na wiki niko hapa.
Wiki nzima.
Kwanza tarehe 25 hadi leo tarehe 30.
Ume experience nini Zanzibar?
Zanzibar nilichogundua Zanzibar kuna binadamu sana mwanangu. Kuna muda nilikodisha taxi, sawa. Nikatakiwa nilipe 15,000. Sawa, kwenye kumtumia mshikaji, nikamtumia 150,000. Wewe sikuamini mwanangu, jamaa kaniletea langu hadi hotelini. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea sehemu yote. Kwa Zanzibar iko kimetokea. Kwa hiyo mimi nisema tu Zanzibar ni sehemu ambayo kuna ubinadamu, yani bado kuna ubinadamu ambao kule kwetu hamna.
Ina maana watu ni wakarimu sana.
Sana sana.
Na kitu gani kingine ambacho umekipenda huku sehemu ambapo ametokea Rais Samia?
Kuna hali ya hewa nzuri, yani inamaanisha utulivu. Nimekaa huko kuna kwenye baadhi ya fuko mbili tatu, nimetengeneza magoma mengi sana. Ikiwepo hii cha Mama Samia. Hii nyimbo imetungwa leo, wewe sikuamini.
Umerekodi hapa hapa.
Sijarekodi bado, nyimbo imetoka kichwani tu yani, mizuka nini.
Na ndio maana nimesikia unawaua, umtaki Alikiba, umtaki nani, umtaki nani ile.
Sasa nitarudije kwenye gari kuna akina Konde.
Na umewainua viongozi, umeona Mchengerwa amecheza na wewe pale.
Ya, nimefurahi kiukweli.
Sawa, huku tungetegemea ungekuwa umekuja na mke wako sasa hivi.
Kwani na maswali wewe unaleta hadi kwenye show za serikali? Mbona video una adabu?
Lakini vipi, mko sawa sasa hivi, mmeamaliza?
Zailisa of course sio mwanamke mbaya. Mimi nasema kila siku hicho kitu. Zai ni mwanamke mzuri. Sidhani kama anastahili kuongelewa vibaya. Sawa. Ya, mimi namuona mtu poa sana. Mtu poa, na hata tulivyogombana sikutegemea kama tungefika situation hiyo ya kila mtu kuseparate, lakini kiukweli kabisa sidhani kama ni mtu mbaya.
Na kwa maana hiyo ndoa ipo haipo?
Siwezi kujibu hilo swali moja, lakini ieleweke tu hivyo kwamba Tai alideserve.
Kwa sababu watu walianza kuongea, imekuwa muda mfupi ndio maana ikavunjika. Unawaambiaje?
Maneno yapo of course ipo, lakini cha kufanya tu ni kama kuna namna yoyote mambo sawa watu watajua.
Ndugu wanazungumza sasa kwa ajili ya kuweka sawa.
Mimi niko tayari. Yeah.
Talaka tatu ulitoa? Uko tayari?
Yeah.
Huna haja ya kuongeza mke mwingine, si ndio? Ataiona hii Anerlisa.
Yeah.
Kwa kifupi unampenda Anerlisa.
Sana. Sana.
Sababu ilikuwa nini mkagombana?
Hatukuwahi kukaa kabla. Kwa hiyo tulioana kabla hatujajuana. Yeah. Kwa hiyo hata tulipokuja kuoana kuna vitu vingi tukajikuta tunashindwa kuvihandle kwa sababu kila mtu ana tofauti, yani kila mtu ana kasoro zake. Tungekuwa tumejuana, mimi naamini nisingefikia huko. Yeah.
Unajutia kumuoa kwa muda mfupi, yani ulihitaji muda wa kujuana naye?
Mimi najutia kumpoteza, sio kumuoa.
Hujasikia kwamba kuna mtu mwingine?
Siyasikia. Hata nikisikia huwa sifuatilii.
Okay. Unaamini anakusubiri na yeye kama ambavyo unatamani mrudi?
Sijui, ila mimi nampenda sana.
Basi njoo.